Je, upungufu wa nguvu za kiume unachochea vifo vya mapema kwa wanaume? Na je, kuna uhusiano wowote kati ya upungufu wa nguvu za kiume na vifo vya mapema sana kwa wanaume? Kuna tafiti nyingi ambazo zinasema kwamba upungufu wa nguvu za kiume unachochea vifo vya mapema sana kwa wanaume. Sasa je, kuna ukweli wowote? Leo nipo hapo kwa ajili ya kufahamisha hili. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutritionist Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu. Channel yangu inahusika na kutoa elimu juu ya masuala ya lishe na magonjwa sugu na namna kutumia vyakula sahihi kupambana na kudhibiti magonjwa haya sugu. Ni kusihi tu usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gonga kwenye alama ya kengele, lengo sio na kosa taarifa pindi ninapokuwa nimekuletea video zangu ambazo tuna mafundisho mbalimbali. Upungufu wa nguvu za kiume ukiwa unazidi kuandama vijana kwa wazee, ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume huu inaonekana kwamba unapunguza ubora wa maisha ya wanaume. Kuna kitu nataka ufahamu kwamba mfumo wa uzazi, utendaji mzuri wa mfumo wa uzazi wa mwanaume ni dirisha la moyo wa mwanaume. Kwa maana ya kwamba mwanaume ambaye mfumo wake wa uzazi unafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba uume wa mwanaume unafanya kazi vizuri, ni kwamba ni sawasawa na afya njema ya moyo wake. Na hii ni kwa sababu tu ya kwamba kisababishi kikubwa cha upungufu wa nguvu za kiume ni magonjwa ya moyo. Kwa tafasiri hiyo, je, upungufu wa nguvu za kiume unachochea vifo vya mapema kwa wanaume? Kuna mambo machache nataka nikufahamishe. Kwanza, namba moja, upungufu wa nguvu za kiume ni kwamba ni dalili ya kwanza ya magonjwa ya moyo. Namba mbili ni kwamba kufahamu kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni dalili ya kwanza ya magonjwa ya moyo. Mgonjwa mwenye upungufu wa nguvu za kiume au mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume huwa inatakiwa atambue kama mgonjwa wa magonjwa ya moyo mpaka pale vipimo vitakapokuwa vimesema tofauti. Namba tatu, nataka ufahamu kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni ishara ya kwanza ya mgonjwa wa moyo. Hata hivyo, huwa upungufu wa nguvu za kiume unatabiri magonjwa ya moyo, ujio wa magonjwa ya moyo. Pia huwa unatabiri complications zote ambazo zinakuja kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kitu kingine ambacho nataka ufahamu ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume huwa unatokea hata kabla ya magonjwa ya moyo. Kwa maana ya kwamba magonjwa ya moyo mara nyingi huwa unashangaa yanakuja baada ya kuwa upungufu wa nguvu za kiume umeshatokea. Hii inatupatia nafasi nzuri sana ya kuweza kutafuta kupambana na vihatarishi vya magonjwa ya moyo hata kabla havijamwathiri sana mwanaume huyo. Kingine cha kufahamu ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume kwa kuwa unatokea kabla ya magonjwa ya moyo, ufahamu kwamba huwa baadaye vitu hivi vinapishana kwa interval ya almost miaka miwili. Kusapoti yote haya, kwa mujibu wa tafiti hii ambayo iko na sample ya wanaume 401, ni kwamba 186 iko almost asilimia 46.4 ni ambayo iko na shida ya upungufu wa nguvu za kiume walikuwa na mshipa wa damu zaidi ya moja ambao umeshapungua size kwa sababu ya kushambuliwa na magonjwa kama atherosclerosis. 78 kati ya 189 ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume ulitokea hata kabla ya magonjwa ya moyo kwa almost takribani ya interval ya miaka miwili. Kwa comment akasema kwamba upungufu wa nguvu za kiume umeshamiri sana hususan kwa wagonjwa wa magonjwa ya moyo. Mtakufahamu pia kwamba si kwamba tu kwa upungufu wa nguvu za kiume ni dalili ya magonjwa ya moyo, bali kipindi ambacho magonjwa ya moyo yanakuja kutokea ni kwamba magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu hususan ambayo yana supply damu kuelekea kwenye uume wa mwanaume kama atherosclerosis ni kwamba yanakuwa tayari yameshatokea. Kwa tafasiri hiyo, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, wanasema kwamba magonjwa ni kisababishi namba moja cha vifo. Kwa mujibu wa the Center for Disease Control and Prevention CDC, wanazidi kusema kwamba kwa Tanzania magonjwa ya moyo ni kisababishi namba 6 cha vifo vyote ambavyo vinatokea. Kwa mujibu wa tafiti hii wanazidi kusema kwamba mpaka ifikapo 2025 kutakuwa na wanaume wapatao 332 milioni ambao watakuwa wanapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa tafasiri hiyo sasa, kwa kuwa upungufu wa nguvu za kiume ni dalili ya kwanza ya magonjwa ya moyo, na magonjwa ya moyo ni kisababishi namba 1 cha vifo duniani kote. Kwa tafasiri hiyo, mwanaume ambaye anahangaika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume yuko hatarini kwa kufa au kwa kushambuliwa na magonjwa ya moyo. Upungufu wa nguvu za kiume unapomwanza mapema sana mwanaume, Ni kwamba hata hivyo ni kwamba magonjwa ya moyo yanaanza kumshambulia pia mapema sana. Kwa hiyo tunasema kwamba the earlier the erectile dysfunction, the earlier the cardiovascular disease onset. Kwa tafasiri hiyo, ujumbe ambao nataka uondoke nao leo ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni sawa sawa na vifo vya mapema sana kwa mwanaume. Kwa hiyo kinachozungumza ni kweli kabisa, upungufu wa nguvu za kiume unahusiana na vifo vya mapema sana kwa mwanaume. Kwa leo nihitaji kufahamisha haya. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.